Kwa leo nimejifunza vingi sana kupitia hii Women's Talk, lakini pia cha kuongezea zaidi, napenda kuambia mabinti wote Tanzania nzima wanatakiwa waanze kuishi sasa. Yaani sio kwamba unataka kuwa kiongozi basi unaishi maisha mengine. Anza kuishi yale maisha ambayo unaya dream. Live your passion, anza kuishi sasa. Lakini katika kuishi huko basi mwambie Mwenyezi Mungu akuongoze uweze kuishi katika career yako na akuongoze katika vile vitu ambavyo unafanya. Kuna watu wanafanya lakini hawajui kama wanafanya. Yaani mtu mwingine huko nje ndo anakuja kushtuka, oh, mbona anafanya hivi anafanya. Kumbe sio yeye, yaani anaongozwa na vitu ambavyo sio. Kwa hiyo tunapoishi tuishi tukimtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila kitu, aweze kututangulia kwenye hizi careers ambazo tunataka tuziishi na tuje tuzifanye. Tunatakiwa tuanze kuishi ndoto zetu sasa na sio baadaye. Inatakiwa uanze kuishi. Kwa hiyo.